Ni afueni kwa wakazi wa Mavoko baada ya barabara ya Kinacar-Zebra-Airways kuzidi kuboreshwa, kwani sasa barabara hiyo imewekwa lami na serikali ya kaunti ya Machakos. Gavana Wavinya Ndeti akizidi kupigia debe utendakazi wa serikali yake, akitoa mfano wa barabara hiyo anayosema itakuwa tayari chini ya siku 30 zijazo.
Si nilikuja hapa nikawaahidi, nikawaambia nitaweka lami. Kuna ule mzee alikuwa anasema pande ile iko shida. I am doing 2.6 kilometers. Tunaelewana? Mpaka wapi? Huko mwisho. Na hiyo nimeweka pesa ya kutosha, hiyo kazi yote inaisha within the next 30 days.
Wakazi wa eneo hilo wakionyesha furaha yao na kueleza jinsi hali ilivyokuwa wakati barabara hiyo ilikuwa mbovu kutokana na kutelekezwa kwa eneo hilo na serikali iliyopita.
Tulikuwa tunapitia kwa cotton, tunaepa. Mvua ikinyesha, kila mtu alikuwa anakimbia anaenda zake ili asipatikane njiani akwame. And then ukaja kuwekwa mawe, lakini bado tulikuwa tunaumia. Mnapochua watu wa boda ni watu vijana wadogo, mara nyingi kila mtu anaenda nyumbani akilia mgongo jioni, sababu barabara ilikuwa clamp kidogo na ilikuwa inatuumiza. Wateja wetu bado walikuwa na complain sana. Tumepitia hiyo kipindi ambayo ilikuwa ya uchungu sana, hatutaki kuikumbuka.
Wafanyabiashara nao wakieleza jinsi biashara zao ziliathirika wakati wa mvua. Sasa wana matumaini kuwa barabara hiyo itafungua biashara katika eneo hilo.
Na miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 nimekuwa hapa. Tumeteseka na hii barabara, tumeteseka, maji ikiingia inapita mpaka kwa maduka, inaingia kila mahali. Mtaa ya Muthwani kututengenezea hii barabara na venye ameachilia watu wake wakuje wafanye. Hakika tumeona kazi nzuri ametufanyia kwa muda kidogo.
Bwana Ndeti akiongeza kuwa atazidi kuzindua miradi zaidi ya barabara katika maeneo yote ya kaunti ya Machakos. Anthony Muthiani, Undugu TV.